Ile meet and greet pale.
Kwa mafans wa mama.
Na nikaenjoy.
Oh my God.
Unaona sasa?
Guy, nini mbaya?
Ameumia. Umeumia?
Nini mbaya pole. Umeumia?
Pole. Guy, ni excitement.
Yeah, sasa ndio huyu. Jamaa wetu mbadi.
Ah. Mbadi, Badman.
Jamaa wetu mnoma sana.
Obidan Dela.
Vipi bro?
Mambo bana.
Vipi?
Wewe mko mmenitime tu hapa.
Hey, vipi bro?
Ha, karibu Kenya.
Pole bana, nilipanda ndege
Karibu Kanairo bro.
Niaje bro?
ya Embassava
Uko fiti?
Eh.
ikapitia Jogoo Road kuweka mafuta.
Tumekungoja.
Wamanze, thanks, niko fiti
Uko vipi lakini bro?
Tumekungoja sana.
bana, niko fiti bana.
So umeland from wapi?
Nilikuwa California.
California White.
Na mmejuaje nimefika hapa?
Ah.
California White.
Mmejuaje nilikuwa?
Of course, unajua tulikuwa tumeongea kidogo ukasema in less than 10 minutes utakuwa umefika bro.
Utakuwa umefika sasa, sisi tuko rada mbaya.
Yeah, nilikuwa California, kulikuwa na delay.
Yeah.
Unajua by then nilikuwa huko juu alafu fare ikapanda juu ya mafuta. Sasa wakanishukisha huko Saudi Arabia.
So, ulikuwa umeenda kufanya nini?
Nilikuwa California hapo, nilikuwa nimeenda kufanya meet and greet. Kuna wale tu mafans ambao walikuwa wanataka tu kuniona hapo hivyo.
Kuna kijana anakuja. Kuna mtumba man.
Haya, mtumba man.
Umekuja
Yo.
Saseni, siacha hata nisalimie mtu amesafiri safari ya mbali.
Hapa tuko sawa ama cheki songa hivi.
Yes. Hey, umefika.
Mtumba, wajua
Nimengoja sana.
Acha nikusaidie bro. Acha
umenipigia sana.
Eh?
tukusaidie bro. Acha tukusaidie.
Ah, sawa.
Nimepiga sana ni simu haingii.
Apole aeroplane mode.
Mtumba man, si usaidie basi hapa.
Ah, mi nataka tu mali yangu. Yangu ni gani?
Ah, ngoja, so ngoja nakutolea.
Eh?
Iko wapi? Iko kwa hizi?
Nakutolea. Ah, nakutolea.
Iko wapi?
Anataka nini?
Nakutolea mali yako.
Hmm?
Iko hapo, iko hapo.
Unajua nimekaa hapa sana, nafaa kuwa kwa soko.
Ngoja, wacha nikutolee uende.
Nafaa kuwa Iko wapi? Iko yangu siliwekwa kando, iko kwa hii.
Unataka nini?
Ya Kinuthia sijaleta.
Iko wapi? Nataka tu yangu, eh?
Kinuthia sikupata panty size yake.
Iko kwa hii, iko kwa hii.
Unataka nini?
Nilikuwa na mzigo wa Kinuthia.
Eh.
Hiyo ni simu.
iPhone.
Koti yako, shika koti.
Wow.
Koti ya Kinuthia.
Songe songe hivi.
Ya Kinuthia hiyo na
Asante.
Hiyo ni iPhone umepatiwa?
Imetoka majuu.
Wow, ni iPhone what latest?
Yes. Sijui.
tu relax bro, hata acha haraka.
Situlie hapa.
Yes.
Hii ni ya kwenda kuuza ama ni ya nini?
Hii nimetumiwa ya kuvaa.
Eh.
Ya niko na mabeshte yangu wako.
Si uvae tuone venye inakutoa.
Sitavaa saiji ya nguo ya wanawake.
Amevaa kamisi azivaa saizi.
Yes, Chef
Eh.
So Obidan Dela.
Jani, umefika salama.
Bro, nimefika tu saizi. Pole nimekuweka bana, kulikuwa na
Hey bro.
Haina shida,
delay man.
Anyway, hebu ngoja tuingie kwenye mada kidogo.
nimekaa hapa sana.
So niulize bro, vipi kuhusu Marekani imekuwaje sasa?
Tuingie kwenye mada.
Amerika imekuwa poa sana, though baridi pale ndio mingi and
Ulikuwa California ama America ya?
California.
Ya, alikuwa California, si America.
Ushaenda wajua umeenda California through Google Maps ama ushaifika huko kweli?
Na huko umekuja na dola.
Bado.
Ah, dola ziko but nda convert hapa hivi niko nazo naweza wapatia.
Aha. Na kuna sungura zinaitwa California White. Sijui ni California ama ni California White, vitu kama hizo.
Unajua hizo ni vitu za storybook.
Unazijua? Ziko huko?
Hizo ulisoma kwa storybook.
Ati vitu za story.
Hata mimi niliziona kwa storybook.
Hakuna book,
Nikiwa
So ziko.
hakuna vitu kama hizo.
mdogo.
Amerika imekuwa poa sana though kumekuwa na baridi.
Hakuna. Eh.
So but nashukuru sana nilikuwa nimealikwa pale. Kuna fan alisema anataka kuniona na akagharamia kila kitu, so ndo nimeenda huko kumsalamia huko California.
Mwanamke mama.
Ah, ni mafans tu walikuwa mahali ile meet and greet pale.
Kwa mafans wa mama.
Na nikaenjoy.
Oh my God.
Unaona sasa?
Guy, nini mbaya?
Ameumia. Umeumia?
Nini mbaya pole. Umeumia?
Pole. Guy, ni excitement.
Kwani mlikuwa wapi nyinyi?
Aya. Pole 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 pole.
Pole.
Pole mama.
Umeumia?
Ah, pole.
Judo fanye poa.
Jini umefanya vibaya.
Nakwambia umekuja eh?
Mambo.
Aha, nakwambia bwana tunaye hatuna harusi.
Ah, mbona yule amefanya nini? Hebu ngoja.
Mwache.
Manzo Nairobi come. Aya, umeleta pia kanini Kenya.
Enda uone nani.
Aya.
Kwanza anza weka huko hivi kidogo.
Eh?
Hebu mweke kwanza huko mwanzo tuongee watu wakubwa wakiongea.
Ah, iko sawa mambo.
Ana watu wakubwa.
Jude umemsukuma nani Manzo Nairobi? Kuja Manzo, pole pole, come come.
Cheki, acha tumshughulikie kwanza.
Pole pole pole.
Ameumia. Kidogo. Unajua sasa kuna kitu imefanyika hapa hivi. Manzo wa Nairobi ameumia saa hii. So unaona ndio maana yuko hapa na watu wenye wanawatch unajua wamuoni saa hii. Wameona ameanguka. Na issue yenye kufanya ameanguka ni nini?
Ya naona Jude mama wangu kumwangusha na day one, but sasa sijui ya mbona mwangusha huyu dem? Ama unamsikilia wivu juu amebuy nini mpya?
Umebai nini mpya?
So apologize. Nimembaia panty.
Oh, kwa hizi mabags?
Yeah.
Hey, Jude.
Iko na Nick, iko naitwa Calvin Klein.
Na mbona anakushikashika nguo?
Ya Jude iko na boxer ya Arsenal.
Mbona Jude anakushikashika nguo? Mbona anakushikashika nguo?
But the Jude anafaa apologize hiyo dem.
Jude.
Ni useme tu pole, unajua saizi yuko hosi.
Sasa kama nimeshasema sorry, unataka niseme mara ngapi?
Ah, hiyo siku apologize vizuri.
Ah.
Saizi yako wapi? Hosi.
Ako si, ako si. Sasa unataka?
Nani amesababisha? Ni wewe, unajua umemsukuma.
Okay, tumesukumana because niko kufikia Obidan hata kumfikia and of course I'm here.
So mngengoja tu.
Manzi wa Mombasa, mbona umekaa mbali na Obidan saa hizi?
Achana huyu akae huko.
Unajua mimi nashangaa hata naangalia tu nashangaa huyu Jude. Yaani unapigania mwanamume mwenzako mpaka unamwangusha mwenzio. Ah, maskini una taabu kweli wewe. Unachotaka ni nini?
Abeda hapa niko na bibi yangu mpya amekam. Anaitwa Mary, hebu mjue ni Mary.
Mary, mambo vipi?
Yeah.
Unaweza nipea hug?
Ah ah.
Hug ni ya bwana yake peke
Nipea hug. Ha?
Wewe ni nini?
yake tu.
Angalieni huyu.
Hey, Mary, mambo?
Poa.
So umeamua kujoin the wedding gown.
Yeah.
So wewe ni kienyeji kutoka wapi?
Mi ni Kikuyu na bado na present short stature kabisa. So I think
Ni kumoto.
Obidan.
I'm the one who will win.
So nikiuliza Mama Mary, nikuulize swali simple.
Eh,
Mbona hukuja mapema, wengine alikuja mapema, wewe ukawa kama umechelewa hivi?
VIP.
kwa sababu mimi ni boss.
Boss lady.
So Obidan alikuwa ameniambia nitege hiyo gidhaa.
Yaani wewe unajiaminia to that level.
Kabisa.
Manzi wa Mombasa.
Mimi kitu ambacho najua ni ya kwamba mtaka cha mvunguni sharti ainame. Hasa akija Masamba anataka. Obidan hampati tena, nashangaa na ufupi wake hivi, sijui hata Obidan mwenyewe atakuwa akimfanyia vipi. Obidan atakuwa akihurumia, hata atakuwa ni kama utakuwa ukisubiri mwanzo ashushe kweli. Hata nakuhurumia tu.
Mi hata nikikuja mwisho, I know I'm the winner. Yes.
Wena.
Na
Ni kitu gani ambacho kinakupa moyo kabisa unaona kabisa wewe ndio utawin?
Obidan ananipenda kabisa
Anakupenda.
anakupenda na uko sure anakupenda sana.
Obidan, Obidan,
kabisa.
Ampendi? Thank ampendi.
Ampendi. Obidan, umeletea Mary nini from Majuu?
Mary amemletea vitu mob, amemletea iPhone.
Kama hey, kwani umeletea kila mtu iPhone?
Ah, wengine Jude hapo kuna Itel, Manzi wa Mombasa anatumia, anapenda Infinix. Manzi wa Nairobi anapenda nini? Anapenda Tecno.
Umefanya.
Umemletea panti kisha sasa ushamletea panti tena imekuwa simu.
Ah, nishampatia hapo.
Aha.
So America ilikuwa poa sana na nafurahi mmekuja.
Na hawajauliza hao mademu wako, hawajauliza Amerika imekuwaje?
Ah, jua wanaongoja tu, wanataka tu kushusha, wasio wanataka tu kushusha. Dress nimewatandika hapo Koinange. Sasa wakaamua sasa wakuja washushe hapo airport. But nafurahi sana wame come through hapo hivyo and tunafanya official launch ya the Wedding Gown Challenge toka pale hivyo nini.
Na si Jude anakuwa Jude anakuwa admire.
Wewe nitakuangusha hapa.
Wewe, wewe.
Wewe usinisukume twako sana.
Sije ukamshinga shika Obidan hapa ni kama sijui nini wapi. Nenda huko. Acha muangalie sura kama sijui nini.
Eh, jamani.
Maana wewe mpumbavu, mpe na nyuma, mpe na nyuma. Hata
Usinisukume.
Hivyo ndio umefanya
akampatia Pluto toka.
Usinisukume.
mkaangusha mazo wa Nairobi sasa hivi ameumia.
Haka nako katoke hapa. Kanafanya nini hapa?
Huyo ako na stamina huyo manzi wa Mombasa.
Unataka kumwangusha.
Unajua manzi wa Mombasa ni trailer.
Mimi ni Meru, mimi ni Meru.
Ah, basi mkitaka mimi namchukua.
Hebu ngoja tumalize hizo kidogo baadaye. Baadaye kidogo tafadhali.
Sasa nenda naye.
Tunaenda naye.
Maliza maliza sisi twende zetu. Mimi yake bwana nishapata.
Yeah. So America ilikuwa poa, nilikuwa nimeshapata hadi kazi huko.
Ulipatana na nani anaitwaje ule Kibe?
Kibe tulikuwa na bedhe, Kibe anauza lines. Anauza sim card za Airtel, alafu part time anafanya na Glovo.
Za Airtel.
Ile ana supply food huko America. Kibe tumeongea naye sana, hata alinisindikisha hadi airport na Kibe anateseka sana. Anaishi Kayole America huko.
Ni ukweli anakana mama?
Nateseka sana.
Kibe amefugwa, hata si mama, ule ni mshosho wazimu.
Na maybe umepiga picha naye.
Kibe niko na si nimepiga naye picha.
Unaweza tuonyesha ndio tuamini kabisa.
Niko nao ndawatumia muone.
Sawa.
Ndawatumia na alisema amesalamia June, anamuita Judy. Alisema nisalamie Judy.
Judy, umesalimika.
Judy.
Judy amekusalamia.
Alafu nikiuliza ni kitu gani kipya maybe uliona huko Marekani, kitu ambacho hakikupo maybe hapa Kenya?
Amerika kwanza huko kwa street kuna mfereji za maziwa. Unatoka pale unafungulia maziwa for free. Then pia pale nikaona pia pale kuna mapenzi sana. Wapale wasichana wa Amerika wanakupenda sana ile ukweli ile.
Na kama ulipendwa sasa mbona basi ukawa kama unataka tena mwanamke mwingine?
Huko angukia mmoja mzungu.
Ati unasema?
Mimi nilikuwa nasema napenda melanin na napenda watu wa Kenya, so nikamwacha hapa kuna true love.
Wewe.
But then nilikuwa nimepata kazi huko Amerika, nilikuwa nimepata kazi kwa children's home ya madogi, but sasa nikaona wanalipa poa, wanalipa 1 million per month.
Judy anasema mtakosana.
Sasa nikaona zile ni zile dogi orphans, nikaona sasa siwezi fanya hiyo kazi hapo, nikaona tu nikuje hapa at least show iendelee. So that's why I'm here na nakwambia watu ende pale, tutakuwa pale on Sunday pale The Tunnel, tutakuwa tunafanya official launch ya the Wedding Gown Challenge. The Tunnel iko pale Mombasa Road, hapo ground floor, The Tunnel Club, si ndio?
Tutakuwa tuko hapo hivyo. So
Naona Maria ameingia kwa klabu ya kukuguzaguza.
Acha kumshikashika hivyo.
Huyu kwanza nitamwangusha hapa saa hii.
Kama mwanaume ataka nini na mwanaume wangu?
Mwanaume wangu.
Obidan, utawezana hapa na hawa wote.
Wewe kwanza utalaliwa alafu uishe.
Alafu kuna nilikuwa nimeongea na Mtumba man.
Chana sisi.
Akasema hii show watu wamekuja kuchukua pesa zako tu, hakuna mapenzi.
Wananipenda ukweli. Hawa angali pesa hawa Nairobi. Hawa ni watu wamekuja kutafuta true love. Na pia jua Nairobi kuna ukame wanaume wazuri. Mwanaume ambaye anakupikia breakfast on bed, mwanaume ambaye anaosha vyombo, mwanaume ambaye anafanya kazi, mwanaume ambaye anaperform. Mbona?
Obidan, si ubebe Mary.
Acha nibebe Mary kidogo.
Mbebe hao wamekunyemelea sana.
Acha nibebe Mary. Najua Mary ndo.
Labda nimbebe mimi, mkiniambia nimbebe sana. Acha mimi nimbebe.
Acha kanyaga chini.
Nibebe Mary.
Bebe ujibebe mwenyewe.
Abebwe.
Mlalishe huko chini.
Mary, unataka kubebwa?
Nataka kubebwa na Obidan.
Una feel vipi yani ukiudate Obidan?
Na feel poa.
Vizuri kabisa.
Yani ni size yangu.
La ndani ya roho. La ndani ya roho.
Hauna haya. Songa ama nikubebe nikutupe huko. Nitakurudisha Hapana.
Jude mo excuse.
Mimi nitambeba.
Kubeba nani?
Nitakubeba.
Yes.
Mapenzi.
Mapenzi.
Achaneni na Mary.
Mnaangusha kwa
Achaneni na Mary.
Achaneni na Mary.
Mwangushe chini. Achana na yeye na kuna
wenyewe.
Watu wa Mombasa, achaneni na Mary.
Achaneni na Mary.
Oh my God.
Yeah, so wasee pia pale America nimerealize Kenya tuko very lucky. Hapa sasa wameban mask but bado America tuna buy mask huko. Na huko mask moja ni 50,000. Mimi nilikaa 2 days nikaamua tu ni buy mask ya leather. Na sikakuwa nikitupa. But sasa shida nilibuy mask ya leather ilikuwa imetengenezwa na punda. Sasa ndio maana nimekuja mbeba mamzigo hapa. Mimi si mtu wa mzigo, ni hiyo mask ya punda, unaona?
So ulitumia pesa ngapi maybe hapo Marekani tukisema because umesema mask moja ni 50,000.
America hapo nimespend almost 2 million. Yeah, huko life is very expensive and mahali ambapo unakuta kama huko unapata mkate pale ni 3,000.
Usimame juu ndio tukuone.
Unaona? Mary, come baby, come.
Ungeshika kamera kwa mkono bro.
Pandishwa hapa, hapa ndipo.
Acha ni
Acha Obidan nishike. Acha Obidan nishike.
Akushike.
Mbona una mambo mengi? Mbona
Unasema unanipenda? Basi nishike basi. Nichukue basi.
Obidan, maybe mnaweza mkasimama huku mbele ndo.
Wewe.
Come, come, come.
Simama hapa. Hapa ndipo pake.
Acha tu anichukue.
Hii ndio stage yako iko hapa. Tupa huko, tupa huko.
Simamisha hapo.
Hao mako wives wako ni wabaya.
Nakwambia Obidan hakubebi. Sisi ndio ambao tutakubeba tukupeleke nje na ndani kote kote.
Wow. Nje na ndani.
Obidan, mbona unaona kama unampenda huyu sana kuliko wengine wote ambao maybe wamekuja hapa?
Mary ako na ana roho safi.
Ni kama kidogo ataanguka.
Hapana, huyu ako sawa, huyu naye ni msichana very wife material.
Sisi si wife material.
Na she's very humble na iko na pesa, usimuone hivi. Huyu mtu anadeal na Ruto huyu. Huyu ni rafiki ya Ruto sana huyu.
So unaona
Huyu anaweza amua wa sponsor, anaweza amua abaie wig mpya huyu.
Tunaona zenye
Kila mmoja.
So ako na pesa, eh? Ako na pesa.
Huyu ana pesa sana.
So ndio maana umempenda pia.
Huyu.
Maskini, hata tunaona ambayo ni mpya.
Unajua pia Pesa ni sabuni ya roho.
Na saizi ukiona unaweza kuja kuoa nani?
Hapa hivi, najua sasa wenyewe ndo wataji ni bidii ya mtu hapa sasa.
Acha basi kumshikashika nawe. Mwache aka katoto kadogo kafupi.
Mtoto hajamaliza shule.
Amemaliza huyu.
And pre one.
So, saizi ukiondoka hapo unataka kuishia wapi?
Maliza shule mwanzo.
Nikitoka hapa sasa ndafika.
Tunaenda home kumkanda, amechoka for the akona dry spell.
Nakwambia Jude anajua kukutake care of. Hey.
Jude anakazana kazana hapo, so but life imekuwa poa sana huko, nashukuru wale mahost wangu huko hivyo akina Nana hao imekuwa fit tena sana. Yeah, thanks so much for the love pale and nilikuwa nimewamiss sana bana.
Na ukiangalia huko kwenye umekuwa na Kenya ni kupi kukopoa?
Nikamwanika. Kenya tunaumia kusema kweli. Kenya tunaumia. Kwanza wewe, tukipiga picha yako huko tunaweza kutumia kuchanga. Tuseme watu huko wanalala njaa, watu wanachanga sana, watu watachanga sana na huruma. But Kenya pia ni fiti sana. Home is the best cause like Kenya kuna freedom.
Sasa hii mkono
Pale America kuna freedom. Moja pale kama club inafungwa saa 8 usiku, club ishafungwa.
Sasa hata kama Yake.
Alafu huko pia hakuna nduthi. Hakuna nduthi huko, kama una gari unaumia. Alafu pia tena shida pale America ni unashinda ukiongea kizungu kila time.
Angalia kamera.
Unajua hapo sasa pia ni unashinda kwa umechoka sana.
Angalia kamera.
Ushaambiwa angalia kamera. Sijui mbona unashinda ukiangalia angalia nyuma na wakati watu ambao wanarekodi wako mbele.
So Obidan, should we like call it an end so that we can go and check on Manzi wa Nairobi?
Nasikia nimechoka. Bedhe Manzi wa Nairobi ameumia pale na tena tumpeleke hospitali.
Yeah, tumpeleke.
So I think pia ni ama Juda anafaa atoke kwa hii game.
Ah, sasa inategemea, lakini mimi natoa kama ameomba pole basi. Sasa tumwangalie mwenzetu.
Ameomba msamaha. Wewe umesikia vile Meru anaomba msamaha ati
Hebu omba msamaha, sijui Ameru kama mmefunzwa kwenu kuomba msamaha hivyo.
Atapona.
eh?
Ah. Na sipopona
Mtabaki.
Utabaki kumrepresent?
kuna mambo, lakini muombe pole nawe hata kama ndo tunamtaka huyu.
Hapana, unafaa apologize. But sasa hii issue hatupendi.
Ikifika kwa nini kama vile ambavyo ameumia, unajua ni binadamu kama sisi, nafaa tumwangalie pia.
So I think to
Sasa itabidi tumalize hii show, tushughulikie mgonjwa kwa hosi.
So tutampeleka hospitali and then tutakuwa na official launch ni hii Sunday. Sunday itakuwa date 24th. Tutakuwa pale The Tunnel from 2 p.m. It's free entrance. You'll meet all of these contestants. So you guys, on Sunday 24th we have a big party pale at The Tunnel, Mombasa Road from 2 p.m.
Oh.
Haujui, hujaambiwa?
Hujaambiwa.
Huyu atakuwa.
Hautakuwa
Atakuwa.
Kama hata ako nje ya kila kitu ndio anajua sahi.
VIP ajui.
Huyu asikuje.
VIP ajui ni siku yao.
Late kama hata siku akichaguliwa kama bibi atasahau kama anachaguliwa.
Nilikuwa
Huyu asikuje.
Hata kuja huyo.
kuchanganyikiwa na mapenzi.
Mapenzi yametaradadi.
Ataambiwa day 24 aje day 26.
Na nikuulize hivi, wewe uko loyal kabisa?
Kabisa.
Unampenda Obidan?
Sana.
Uko na simu?
Sana.
Hebu tu sanitize kwanza tuone. Tuone kama uko loyal. Simu yako?
Haezi simu mwanzo anajua mambo yake.
Huyu ana simu.
Ama una cheat?
Ah, siwezi.
Ana simu.
Unampenda percentage ngapi?
Hey, unanidaradara mimi ama
Ana simu.
70.
unanishika hodi bida.
7 30 imeenda wapi?
Hana
That's it.
Na yule ya ex wako?
matiti nawe, kashinda kushika shika kifua.
That's it. Next one.
Ex wake.
Umesema 30% ni ex wake.
Ex wake.
Ah, nimempa zile mingi.
Yeah, so you guys enda pale, nilikuwa nimewambia juzi kuna msee alikuwa amehack YouTube yangu, but saizi tuko almost 30K inaelekea hapo, so go and subscribe.
70.
The first episode ina load from the launch and then we'll be doing the first episode, si ndio?
Sawa.
So you'll get chance to meet all these contestants, watakuwa wanaongea, muona wamefika pale kwenye bootcamp. Hata pia Mtumba Man amesema anataka kujoin hii show, sijui akuje ama asikuje.
Asikuje.
Sasa nataka
Eh?
Je.
acha nifike check.
Anakuja kufanya, huyo ni mrefu sana.
Ati ni mrefu sana.
Nataka muendelee kunimalizia nikicheki Manzi wa Nairobi venye anaendelea sasa hii.
Eh. Yeah, tunatuangalia Manzi wa Nairobi,
Nishikie hivi.
Better enda na usirudi hapa pia wewe.
so I think
Aha.
atakuwa iko sawa hapo. So mimi nilikuwa nimewamiss sana, nimefurahi kuwaona bana.
So tupe hata nini chumu.
Eh?
Tupe chumu hata hapa peke yake tusikie raha.
Ah, sa
Nipe nawe.
Wachumchum alafu to end show.
Sasa ukishindwa sisi tunakuchumu.
Mimi.
eh?
Chum.
Mhm.
Mchum.
Oh, eh.
Ah.
Na wewe?
Hakuna haja tuonyeshane, hakuna haja tuonyeshane.
Acha na huyu.
Okay, that's been it from me, guys. And as always, giving up should never be an option. Bye.